Kuna mambo mawili ambayo lazima niyajenge kutoka pale. La kwanza kabisa, nataka niichukue Tanzania hii kuelekea kwenye uchumi wa viwanda, lakini unaobebwa na kilimo, na nitalieleza swala hili. Uchumi wa viwanda huu ni wakati wake mwafaka, kwa sababu mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara imegundua gesi. Gesi iliyogunduliwa haipo pale kwa sababu ya kuleta mwanga tu. Gesi inapogunduliwa, lengo lake kubwa ni kubadilisha uchumi tulionao kupeleka uchumi wa viwanda, viwanda vitakavyoajiri watu, sio viwanda vitakavyoleta tu vitu vinazalishwa kama kiwanda ambacho hakina binadamu. Hapana, tunataka viwanda vitakavyoajiri watu. Ndio maana lazima tuipeleke nchi hii kwenye uchumi wa viwanda ili kufanya mambo matatu makubwa. La kwanza, kuajiri vijana wetu. La pili, kuongeza tija kwa mazao ya wakulima, kwa sababu tutakuwa na soko la ndani, lakini pia tutakuwa na soko la nje. Hatutauza tena malighafi, tutauza bidhaa zilizotengenezwa na kusindikwa kabisa tayari, ili mkulima unapouza mazao yako unauza kitu chenye thamani kubwa au mara 10 zaidi. Tumechoka kuwapelekea Wakenya malighafi na wenzetu wakishotengeneza na kuweka kwenye makopo wanaturudishia sisi kwa bei mara 10 zaidi. Tutatengeneza wenyewe, tutasindika wenyewe, kwa sababu naibeba nchi hii kuipeleka kwenye uchumi wa viwanda.